Tumsifu Yesu Kristo. Miito mitakatifu, hitaji la kanisa. Basi utaratibu wa kwanza atakaoanza nao ni kutoa historia fupi ya janga la moto ambalo lilitokea katika familia hii ya Anastasia William. Baada ya hapo utaratibu mwingine utafuata, hasa wa kubariki nyumba hii. Tumsifu Yesu Kristo. Parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Nyarugusu, kigango cha Mtakatifu Veronika. Historia fupi ya janga la moto kuunguza nyumba ya Anastasia William. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 2024, siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi, Mama Anastasia William alikuwa anaopoa mkaa kutoka kwenye tanuru la mkaa. Mkaa ulichukuliwa na kupelekwa ndani ya nyumba. Baada ya muda mfupi, Mama Anastasia William aliona moshi mkubwa akiwa bado anaendelea na zoezi la mkaa uliokuwa kwenye tanuru. Alifika na kukuta moto tayari umeshasambaa na kuwaka kwa kasi. Mama Anastasia alipiga yowe kuomba msaada wa majirani. Majirani walibahatika kumsaidia kwa kuokoa viti na vitu vichache vilivyokuwa sebuleni. Baada ya tukio hilo, viongozi wa kigango walitoa taarifa kwa uongozi wa serikali, saparish na ofisi ya baba paroko. Baba paroko Padri Matthew Yakubona Bulala akishirikiana na Padri Idili Renatus walichukua hatua ya haraka kwa kuendesha harambee tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Baba paroko alitoa mwongozo wa harambee kwa wafadhili, vigango vya Nyarugusu, waumini wote na viongozi wa serikali. Lengo kuu katika harambee kuhakikisha nyumba inakarabatiwa kwa kuezekwa upya, kupigwa lipu, kupaka rangi, kuweka sakafu na dirisha. Katika harambee hiyo makusanyo yalikuwa Tanzania shillings 5,442,000 na ukarabati ulianza. Ukarabati uliobaki ni milango, ceiling board na madirisha ya aluminium. Hivyo basi hatuna budi kuendelea kuwaomba tuendelee majitoleo kwa yale yaliyobaki. Tunamshukuru Mungu kwa hatua kubwa inayoonekana leo tarehe 1 mwezi wa pili 2025, nyumba hii itabarikiwa rasmi ili itumike tena. Tunamshukuru Baba Paroko Matthew Yakubona Bulala na Baba Renatus, Padri Renatus, Idili Renatus kwa ushiriki mkubwa na muda mwingi kwa kusimamia na kufuatia hatua zote za ukarabati. Pia tunawashukuru viongozi wa Saparish kwa ushiriki, vigango vya Nyarugusu, wafadhili, viongozi wa kigango cha Mtakatifu Veronika, waamini wote waliotoa michango yao ya fedha na vitu mbalimbali, nzengo ya Mama Anastasia, majirani pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Mungu awabariki na kubariki kazi za mikono yenu. Asanteni sana. Aidha, familia ya Anastasia William imekuwa na imani ya pekee hata kabla ya tukio hilo la janga la moto. Mwaka 2020, familia hii ilitoa zawadi ya ardhi kwa kanisa la Mtakatifu Petro Mtume Nyarugusu kwa lengo kuu moja, kigango cha Mtakatifu Veronika waanze kujenga kanisa. Leo pia tarehe 1 mwezi wa pili 2025 wanatoa shukrani zao kwa Mungu kwa kuongeza ardhi kiasi cha mraba ambacho bado hakijapimwa. Baba Paroko na uongozi wa Saparishi na kigango cha Mtakatifu Veronika, pokeeni zawadi hiyo kama zawadi yetu ya wanafamilia.
Asanteni sana. Mungu atukuzwe milele na milele. Imeandaliwa na uongozi wa kigango cha Mtakatifu Veronika. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama tulivyosikia, nitapenda pia msikie kwa sauti ya Mama Anastasia mwenyewe kwa kinywa chake aongee. Bahati nzuri kuna wengine aidha labda hawamfahamu. Nitapenda basi nimkaribishe atoe pia neno la shukrani, na baada ya hapo utaratibu mwingine utafuata. Mama Anastasia, karibu. Makofi kwake.
Tumsifu Yesu Kristo. Napenda kumshukuru Baba Paroko, wana parokia wote, wana kigango cha Mtakatifu Veronika kwa kunishika mkono kwa kipindi hicho kigumu. Napenda kuwashukuru. Mungu awabariki, mlipotoa awaongezee. Tumsifu Yesu Kristo.
Huyu ndo Mama Anastasia William. Basi kwa namna ya pekee baadaye atatambulisha pia familia yake baada ya kumaliza kutoa baraka. Napenda nimkaribishe Baba Paroko kwa ajili ya baraka, na naomba katekista mwandae maji, makatekista mwandae maji waweze kubarikiwa, na baada ya hapo basi nyumba hii iweze kubarikiwa. Baba, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana wetu ili apende kubariki maji haya tutakayonyunyiziwa sisi kwa ukumbusho wa ubatizo, naye apende kutusaidia ili tudumu waaminifu kwa Roho Mtakatifu tuliyempokea. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ni chemichemi na asili ya uzima wote wa mwili na roho. Tunakuomba uyabariki maji haya ambayo kwa imani tutatumia tukiomba msamaha wa dhambi zetu na kwa ajili ya kujipatia ulinzi wa neema yako dhidi ya magonjwa na mitego ya adui. Utujalie Bwana kwa huruma yako maji haya yawe daima kwa ajili ya wokovu wetu, ili tuweze kujongea wewe kwa mioyo safi na tuepuke hatari zote za mwili na roho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuwasogeze chumvi. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe ndani ya maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tubariki nyumba. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uibariki nyumba hii pamoja na mahali hapa, ili wale wanaoishi humu wawe na afya ya mwilini na rohoni, wawe na nguvu ya kushinda kila lilo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hii pamoja na mahali pote pa jengo hili na wale wote watakaoishi humo sasa na siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wanakwaya tuwakaribishe kwa wimbo pamoja na familia.
Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka.
Niliowataja wasimame hapa basi na familia.
Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka.
Baraka tubariki sote, pia ibariki nyumba hii idumu milele na milele. Kwa uwezo wako tumeyatenda haya, bila nguvu zako sisi tusingeliweza. Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka, tubariki sote, pia ibariki nyumba hii idumu milele na milele.
Ya baraka,
Mungu Baba, pia ibariki nyumba hii idumu milele na milele. Uwezo wako tumeyatenda haya, bila nguvu zako sisi tusingeliweza. Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka,
Ya baraka,
tubariki sote, pia ibariki nyumba hii idumu milele na milele. Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka, tubariki sote.
Ya baraka,
Tunawapongeza mapadri na walei kwa mshikamano wao waloonyesha. Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka, tubariki sote, pia ibariki nyumba hii idumu milele na milele.
Ya baraka,
Mungu Baba, kwa maji haya ya baraka, tubariki sote, pia ibariki nyumba hii.
Ya baraka,
Basi kabla hatujaendelea zaidi, naomba nimkaribishe Baba Paroko, atakuwa na neno. Baba, karibu.
Wapendwa wana familia hii ya Mama Anastasia William, chukue fursa hii kwanza kuwapa pole sana kwa janga lililowatokea katika familia yenu ya kuunguliwa na moto na kupoteza vitu vyenu vyote pamoja na kukosa mahali pa kulala kama hitaji la muhimu la mwanadamu. Waheshimiwa wana Parish ya Nyarugusu na kigango hiki cha Mtakatifu Veronika, chukue fursa hii pia kusema asanteni sana, pamoja na viongozi baadhi wa serikali na vyama ambao mliitikia swala hili kwa moyo wa huruma na moyo wa upendo kuweza kulitatua janga la familia hii kutokana na ukarimu wenu. Na washukuru sana kwamba baada ya kuona hilo mmeweza kuhakikisha hali halisi ya maisha ya familia hii inarudi kama ilivyokuwa. Namshukuru Mungu aliyewatia moyo kuweza kukubali kuitikia mwaliko ambao tukiunganika wana kigango cha Mtakatifu Veronika na Parish ya Nyarugusu na wana vijiji mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali kukubali kuhakikisha kwamba nyumba hii inarudia hali yake. Nasema asante kwa Mungu kwa kuwatia moyo hawa watu wako Na kuitia moyo pia familia hii kuvumilia katika kipindi takriban sasa miezi miwili. Naomba kwanza tujipongeze sote kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya. Basi leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa pili, iwe ni alama kubwa kwetu ya namna tunavyoweza kufanya matendo ya huruma katika maisha yetu kwa watu mbalimbali wanaohitaji misaada yetu. Jambo hili kwa jicho la kibinadamu, kwa akili ya kibinadamu na kwa nguvu ya kibinadamu lilikuwa haliwezekani kufanywa hivi kwa muda mfupi huu, takriban tu miezi miwili. Mimi na imani Mungu ameingilia kati kuwasaidia hawa waliokuwa wanahitaji msaada wetu. Na hivyo leo tunapokuwa tunasali kwa ajili ya kubariki hii nyumba na kuwabariki wanafamilia na pia kuwabariki ninyi wenyewe, tumkabidhi mama yetu Bikira Maria, mama wa Mungu na mama wa kanisa, aendelee kukaa na familia hii kama mama wa familia, na nyinyi pia aweze kuwaombea neema na baraka kwa Mwenyezi Mungu na hasa mwanaye Yesu Kristo. Mama alienda kumwomba mwanaye Yesu Kristo na alitimiza. Tuna uhakika na sisi tunapoendelea kumshukuru Mungu na kumwomba nguvu tena ya kuendelea kutenda matendo haya, atutie nguvu na atutie moyo na kutubariki katika shughuli zetu za kila siku, kusudi pale tulipotoa ye mwenyewe ajue namna ya kurudisha. Ndugu zangu, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, tunatolea ibada hii kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Tumuombe awe pamoja nasi katika kumshukuru Mungu, afikishe shukrani zetu kwa mwanaye Yesu Kristo aliye mchungaji wetu mkuu, aweze kupokea maombi yetu ya shukrani kwa ajili ya kazi tuliyoifanya na pia kwa kuwapa faraja na kuwarudishia tena hadhi yao ya kawaida katika familia hii. Nakumbuka wakati mwingine tuko wanyonge, na hata katika kazi hii inawezekana tulikuwa na unyonge wa hapa na pale, tulikuwa na mapungufu ya hapa na pale. Tumombe Mungu msamaha ili ibada yetu hii iweze kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu Baba wa rehema nyingi, mwanao pekee alipotundikwa msalabani, ulimweka Bikira Maria mamaye awe mama yetu pia. Tunakuomba ulijalie kanisa lako kwa kutegemezwa na upendo wake na kustawi siku kwa siku, ifurahie utakatifu wa mwanae na kuzivuta familia zote za mataifa zije kukumbatiwa naye, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Kweli majaribu ni kipimo cha
Ipite, ipite, ipite kwenye moto, ni lazima ipite, ipite kwenye moto, ipitie. Ni lazima ipite, ipite, ipite kwenye moto, ni lazima ipite, ipite kwenye moto, ipitie.
Matatizo haya ni ya kupita,
nishike mkono Bwana usiniache.
Tumaini langu ni kwako Bwana,
uliyeniumba mimi jinsi nilivyo. Majaribu ni mengi yananisonga sana,
ninapiga magoti kusema nawe Mungu.
Kwa nini Bwana umeruhusu haya? Kwa nini Bwana umeruhusu haya yanipate mimi? Kwa nini Bwana umeruhusu haya? Kwa nini Bwana umeruhusu haya yanipate mimi? Kumbe sasa imetupasa kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yote ni mapenzi yake, na kazi ya Mungu haina makosa, wala tusilaumu Mungu hakosei, yeye ni mwaminifu milele yote, wala tusilaumu Mungu hakosei, yeye ni mwaminifu milele yote. Yesu ni jibu la maombi yangu, sina wasiwasi, Bwana wanisikia, kwani wewe ni Mungu wa huruma. Imetupasa kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yote